TFF TV. Kwa hiyo wakati mwingine pia mnaweza mkawa mna subscribe kupitia kwenye YouTube yetu ya TFF TV. Na kikubwa katika siku ya leo ni kuhusiana na ligi za vijana ambazo zinaendelea, lakini kubwa ambalo niko mbele yenu ni kuhusiana na ligi ya vijana chini ya miaka 20 ambayo sasa imeingia kwenye hatua ya nusu fainali ambazo zitachezwa kesho. Mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya vijana chini ya miaka 20 utachezwa saa 10 za jioni, na mchezo wa pili utachezwa saa 1 za jioni. Mechi zote mbili zinachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Mchezo ambao utatangulia saa 10 za jioni, nusu fainali ya kwanza itakuwa ni kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans na itafuatiwa na nusu fainali ya pili ya saa 1 za jioni ambayo itakuwa ni kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Simba Sports Club. Hizo ndo timu ambazo zimeingia kwenye hatua hiyo ya nusu fainali ya ligi hii ya vijana chini ya miaka 20. Na mechi zote mbili ambazo zinafanyika kwenye uwanja wa Azam Complex pale Chamazi hazina kiingilio, kwa maana ya kwamba watu wanafika kuweza kusupport soka la vijana, lakini pia vile vile kuzisupport timu hizi ambazo zinacheza, alkadhalika kupata pia burudani ya kutosha, kwa sababu ni ukweli ulio wazi kwamba timu hizi tokea ligi hii ya nane bora chini ya miaka 20 imeanza, kusema kweli imekuwa na burudani ya aina yake, lakini pia tumekuwa tukishuhudia vipaji mbalimbali kutoka kwa timu hizi ambazo ni timu za vijana kutoka katika timu za ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hivyo watazamaji, mashabiki wajitokeze kwa wingi kuweza kuzipa support timu hizi, kama ambavyo tunafahamu kwamba mzizi wa mpira wa miguu pia ni kwenye upande wa soka la vijana, na ndio maana TFF kwa wakati huu tumekuwa tunawekeza zaidi katika soka la vijana, na ndio maana pia kuna ligi ya vijana chini ya miaka 15 ambayo inaendelea leo, ipo kwenye hatua ya nusu fainali, lakini pia tutakuja kuwaeleza pia hapo baadaye kuhusiana na ligi ya vijana chini ya miaka 17 pia vile vile inaanza lini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo tumejikita katika kuwekeza kwenye soka la vijana. Mbele yangu hapa ninao makocha kutoka timu ambazo zitaanza nusu fainali ya kwanza kesho, kwa maana ya kutoka kwenye ligi ya vijana chini ya miaka 20. Ninaye kocha wa kutoka Azam FC ya vijana chini ya miaka 20, Meja Mingange, lakini pia ninaye kocha wa kutoka Young Africans, Saidi Maulidi. Kwa hiyo ni vizuri pia wakazungumza kiufundi kuelekea kwenye michezo yao hiyo ya kesho.
Kuweza kutukutanisha hapa wote ni jambo la kushukuru, na niseme tu kwamba nina watu ambao kabla sijazungumzia kiufundi, kuna watu ambao nahitaji kuwapongeza, hasa ni chama chetu cha mpira TFF, wanafanya kazi nzuri, na tusiwe wepesi tu kulaumu, tuangalie na mazuri. Tumekuwa muda mrefu ambao hatuoni ligi za vijana. Mara nyingi imekuwa kwamba wanakutana kwenye World Cup, lakini sasa hivi ni ligi kama ligi. Kwa hiyo tunaangalia vipaji vya vijana ambao kidogo inawezekana katika michezo mitatu ambayo ilikuwa inachezeka mwanzo ya ligi mashindano ya uhai, wakifungwa basi wanapotea, lakini sasa hivi ni ligi ambao wanakuwa na michezo at least mingi ya kucheza, na naamini kwamba tunaandaa vijana wetu ambao hawa ndio mategemeo ya timu ya taifa ya Tanzania kwa hapo baadaye, kwa uwazi kabisa. Labda rai yangu tu ningependa kwamba labda iboreshwe kidogo, kwa sababu ni mwanzo, najua kwamba ni mgumu, lakini ningependa kwamba at least kama ni ligi basi kuwepo home and away, at least kwamba mtu naye awe na muda wa kuweza kujifikiria akiwa kwamba amepoteza ugenini. Lakini nafikiri kwamba kutokana kwamba ni mwanzo, nafikiri ni mwanzo mzuri, naamini kwamba hapo baadaye mambo yatakuwa mazuri. Na wamekuwa na mashindano mbalimbali ambayo tunashuhudia pia timu za chini ya miaka 15, ni kitu kizuri ambayo inahitaji kwa kweli tuwapongeze kwa nguvu zote, na waandishi lazima tuwe tunaandikia vizuri hawa viongozi wetu wa TFF. Wanafanya kitu kizuri ambayo ilikuwa ni kilio cha wengi wanasoka kwamba tulikuwa tubezi sana katika soka la vijana, lakini sasa hivi nasema kwamba hata mnaona mafanikio yanapatikana kwenye timu kubwa kwa sababu nao mwanzo umekuwa mzuri. Hilo nawapongeza. Pili, labda ningerudi kwa waandishi wa habari kwamba na sisi tunawapongeza pia kwa sababu mmekuwa mstari wa mbele, hususan Azam Media, kwa sababu wamekuwa Live kwa kuonyesha vijana bila bugza, yani wapo free kuonyesha uwezo wao. Kile ni kitu kizuri. Ningeomba kwamba vyombo vya habari vingine viige mfano wa Azam. Na la mwisho kwa watu ambao wanahitaji kuwapongeza labda ni vilabu vyote hivi, timu zote nne ambazo zimequalify kuingia hatua hii ya finali. Ilikuwa sio rahisi, ni kwamba wamefanya kazi kubwa. Nimpongeze mzee wangu hapa, kocha wa timu ya Azam, pia na kocha wa Simba pamoja na Mtibwa. Ilikuwa si jambo rahisi kuingia kwenye hatua hii kwa sababu kama tunavyojua vijana sasa wanataka nao waonyeshe uwezo wao. Sasa si kitu rahisi kufika hatua hii. Kwa hiyo niwapongeze pia hao waliofanikiwa kuingia katika hatua ya nusu finali. Sasa nikija kwenye mchezo sasa wa kesho, naamini kwamba si mchezo mwepesi kwa sababu Azam tumekuwa tokea mwanzo tulikuwa kwenye kundi moja na ni timu nzuri, tunawaheshimu, lakini kama tunavyojua kwamba mpira huwezi kumalizia kwa kutokana na mechi zilizopita. Mchezo wa kesho utakuwa mchezo mwingine, najua utakuwa mgumu, lakini tumejiandaa kwa kuweza kushinda mchezo wa kesho ili tuweze kuingia kwenye hatua ya finali. Kiufupi kwamba tuna majeruhi kama watatu, na naamini kwamba nasubiri ripoti ya daktari ili tuweze kuangalia kama wanaweza kuingia kwenye mchezo wa kesho, lakini otherwise naamini kwamba kikosi chetu kipo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Kuna swali kwa kocha wa Young Africans ya vijana chini ya miaka 20? Tuko vizuri. Tukumbuke kwamba mkutano wetu uko live kupitia TFF TV. Sasa ninao makocha kutoka Simba Sports Club pamoja na Mtibwa Sugar, Vincent Barnabas pamoja na Nico Kiondo. Pengine tuanzie na Simba Sports Club kesho, nusu fainali yenu ya pili, mkiwa mnacheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Kiufundi pengine unaingiaje kwenye nusu fainali hiyo?
Kwa kweli naweza kusema kwanza tumshukuru Mungu, tumejiandaa vizuri na tunaingia kwa tahadhari vile, kwa sababu Mtibwa tunajuana, tushakutana nao mara nyingi na wajua jinsi walivyo. Kwa hiyo tunaingia kujipanga kuweza kupata ushindi.
Naam. Kiufundi unaitazamaje Mtibwa lakini na kikosi chako?
Kama walivyoongea wale kwamba Mtibwa ni wazuri, Mtibwa ni wazuri. Na sisi kama timu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba nini kufanikiwa.
Yote mwenye swali kwa kocha wa Simba?
Coach, tuambie labda basi kama kwenye kikosi chako na mchezo mgumu dhidi ya Mtibwa mpaka wamefika hapo, na maana na wao ni timu nzuri, tuambie kama una majeruhi wachezaji ambao wanatarajia kuwakosa ambao walikuwa ni muhimu waliofanya wafike hapo, tupe mtiririko mzima wa kikosi.
Kikosi kiko vizuri, nadhani mpaka sasa hivi hamna majeruhi eneo yote. Wote wako salama na wako fiti kwa ajili ya mchezo.
Swali lingine kwa kocha wa Simba? Tuko sawa. Sugar mnaingia kucheza na Simba katika mchezo wa nusu fainali. Mnaingiaje kwenye mchezo huo ukiwatazama wapinzani wako lakini na kikosi chako pia kilivyo?
Okay, kesho tuna mchezo na Simba. Tunajua Simba ni timu nzuri na mpaka saa hizi kulikuwa na timu 20 kwenye mashindano. Lakini bahati nzuri zimeenda zimefika zimebaki 4. Na maana mpaka mtu ameingia kwenye 4 bora wako na ubora. Kwa hiyo na sisi tutaingia kwa tahadhari kubwa, tunajua tunaenda kushindana na timu yenye ushindani wa ukweli.
Swali kwa coach, karibu.
Kochi, mwaka jana mmetoa nusu fainali Simba na safari hii tena mnarudi kwenye nusu fainali mkiwa mkutana tena. Unafikiri mchezo utakuwa wa aina gani kwa upande wenu, kwa sababu ni watu ambao mmeshawatoa si chini ya mara moja katika nusu fainali? Alafu pia katika mechi zilizopita kulikuwa na wachezaji wako zaidi ya 7 ambao jana hawakucheza. Matarajio yako katika nusu fainali, au wachezaji 7 utawatumia au watakuwa nje kwa kutengeneza kikosi kingine akiwepo Kibabage?
Okay. Kwanza kweli tushakutana na Simba kwa mwaka jana kwenye mashindano kama haya tulifanikiwa kuwatoa, lakini sasa mwaka jana ile tena ishabaki kama sehemu ya historia. Sisi tunaangalia sasa hizi tutajipanga vipi ili tuweze kupambana nao kuwashinda kesho. Hilo la pili la wachezaji 7 ni kweli kucheza wachezaji 7 mechi ya jana tulikuwa tunacheza na Azam, lakini uzuri Mtibwa nadhani kila mtu anajua ni kama chuo cha vijana. Kwa hiyo yeyote anaweza akapata nafasi.
Swali lingine?